Kwa upande mwingine huwa tunasema mwanaume hasifiwi kula. Kuna vitu ambavyo mwanaume kamili ndio ambavyo huwa anasifiwa. Sasa Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena ameonekana na Tanasha Donna, yule mpenzi wake ambaye ni mtangazaji wa kituo cha redio kule nchini Kenya NRG, maeneo ya State House, yani kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, huku familia nzima ya Chibu Dangote ikiwemo hapo mama yake Esma Platnumz ambaye ni dada yake, lakini pia bila kusahau mpambe wao Juma Lokole. Kwa taarifa tu ambazo zinaenea ni kwamba Diamond Platnumz alienda kumtambulisha Tanasha Donna kwa mama yake mzazi Sandra, huku dada yake pia Esma akiwemo katika shughuli hiyo ambayo jioni pia walipata chakula cha pamoja wote kwa pamoja, yani inamaanisha familia nzima.
Yeah. I say, keep it for you. Keep it for you.
Sasa inaonyesha ni jinsi gani inawezekana, lakini kwamba ndoa yao imekaribia kabisa, inafikia stage mpaka Diamond Platnumz anaenda kumtambulisha Tanasha. Wey, sio kitu kidogo sana. Wema Sepetu pia alitambulishwa, tukumbuke Zari pia alitambulishwa, Hamisa Mobetto naye alikuwemo katika list. Sasa hivi ni Tanasha. We. Nini ambacho kitaendelea? Fuatilia kupitia mitandao yetu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Jubon Online ili kujua nini ambacho kita happen after utambulisho huu. Ni harusi ambayo itafuata. Tukumbuke kwamba ile tarehe 14 inasemekana kwamba imekuwa cancelled, yani ile siku ya Valentine ambayo Diamond Platnumz alitangaza kwamba ndiyo siku ambayo atafunga ndoa na Tanasha. Wameicancel, hatujajua mpaka lini. Je, kutakuwa kuna ndoa hapa au Diamond Platnumz anaendelea na mchezo wake wa kuchezea wanawake? Subscribe Jubon Online ili wa kwanza kupata matukio yote ya burudani pamoja na udaku ambao unaendelea katika industry ya Bongo.